Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zanguni katika iman, leo insha Allah tutaendelea katika darsa yetu ya sira Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyopita tuliweza kugusia vipi Waislamu waliweza kupata kuokolewa kutokana na jangwa au kutokana na musiba iliyokuwa ikiwapata. Na Waislamu waliteseka kwa muda wa miaka mitatu, kisha baada ya muda miaka mitatu wakapata nusra kupitia miujiza pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuma wadudu ambao kwa lugha ya Kiswahili tunajua kama mchwa, termites, wakala ile kartasi iliyokuwa ndani ya Kaaba, iliyokuwa kartasi waliokubaliana Quraish kuwapiga vita Waislamu na pia Banu Hashim na Banu al-Muttalib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta nusra hii, wakarudi Waislamu katika mji mtukufu wa Makka. Baada ya miaka mitatu kila mmoja akarudi majumbani kwake. Ikawa sasa Waislamu pamoja na kabila ya Bani Hashim wanaweza kufanya biashara, kununua bidhaa, kuuza bidhaa, kuoa kutoka wanawake kutoka kabila zingine na wanawake wa Bani Hashim kuolewa, na pia mambo mengine Mwenyezi Mungu akafanya wepesi. Quraish wakiwa wazee 20, zaidi ya 20, walikusanyika pamoja wakamwendea mara ya mwisho Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakasema ya kwamba sisi tutakupa kila kitu, lakini wacha kuzungumza juu ya masanamu. Sisi hatutakuudhi tena, lakini wacha kuingilia dini yetu. Sisi tutakupa huria, lakini wacha kutuambia tuingie katika Uislamu. Katika yale yaliyokuwa kijiri katika kikao kile, natija iliyopatikana ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuridhia kuacha kulingania watu katika dini ya la ilaha illa Allah. Haikuchukua muda, Abu Talib ilipofika baada miezi kadhaa au siku kadhaa, alipofika umri wa miaka 85, Abu Talib alikuwa 85 years, mwaka wa 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa miaka 10 yeye ni mtume. Na huyu Abu Talib amekuwa akimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 42, 42 years, yeye ndo alikuwa akimsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam babake alikata roho na kuaga dunia kabla Mtume hajazaliwa. Alipofika umri wa miaka 6, Mtume sallallahu alaihi wasallam mamake akafa, akawa yuko chini ya babu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 8, babu yake akafa. Huyu babu yake Abdul Muttalib alitoa wasia akasema, huyu Muhammad mwanangu, mjukuu wangu, my grandchild, atakuwa ni mwenye kuangaliwa na Abu Talib. Akampatia wasia. Na Abu Talib na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, wao ni mandugu kwa baba na mama, tumbo moja, mama moja, baba moja. Lakini hiyo haikuwa sababu ya Abdul Muttalib kumpatia wasia, kwa sababu Abu Lahab alikuwa yuko na Abu Lahab alikuwa na mali, lakini alijua kwamba Abu Talib atatekeleza wajibu. Abu Talib akawa amesimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 8 akiwa yatima, na mtu huwa yatima mpaka akibalighi. Na yatima ni mambo mawili, mtu asiyekuwa na baba na mtu ambaye hajabalighi, hajafika miaka 13 au 15. Watu hukhtalifiana, wengine hubalighi wakiwa na miaka 10, wengine 13, wengine 15. Alhasil, hali kama hiyo, Akakaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yatima. Akawa Abu Talib yamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi anavyoangalia watoto wake. Akampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi anavyowapenda watoto wake kwa akhlaq na uzuri na wema aliyokuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mpaka alipofika miaka 25 Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika darsa za nyuma, kwa wale ambao labda hawajaona hizo darsa za mwanzo watapata kwa YouTube Horizon TV, wakiangalia watazipata hizo darsa. Tulizungumzia darsa za nyuma, Abu Talib yeye ndo alisimamia arusi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Khadija. Akaendelea mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika miaka 40 akachaguliwa kwa Mtume. Quraishi wakashindwa kumpiga na kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kumwogopa Abu Talib, kwa sababu Abu Talib ndiyo aliyekuwa kiongozi wa Makka katika wazee wanaoheshimika katika Makka. Na saa zingine walikuwa wakimuudhi, lakini walikuwa wanashindwa kumuua. Walikuwa wanaweza kuwaua watu wengine, wanaweza kuwapiga watu wengine, lakini hakuna mtu aliyekuwa na jura, aliyekuwa na ushujaa kuweza kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwamba Abu Talib ndo alikuwa ni sababu. Walikuwa wakimwogopa kwa sababu yeye ndo mzee wa Makka na yeye ndo kiongozi wa Banu Hashim, na maadamu yeye amesimama naye, Banu Hashim wote atasimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Abu Lahab alayhi la'natullah. Kisha umri kama huu alipofika miaka 85, na baada ya kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika miaka 50 na Abu Talib amefika miaka 85. Na tumesema Abu Talib alimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam toka alipokuwa na umri wa miaka mingapi? Miaka 8. Na sasa Mtume amefika miaka 50, ni miaka mingapi hizo? 40 na ngapi? 42. Sasa miaka 42 yamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendwa na Abu Talib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda ami yake Abu Talib hubu tabiia, si kwa ajili ya dini, lakini kwa sababu ya family na uzee na aliyekuwa akisimama naye. Na hamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni moja na Abu Talib, alikuwa na hamu moja na yeye. Hamu gani? Aingie katika Uislamu. Haikuchukua muda, mauti ikamfikia Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 50, Abu Talib amefika miaka 85, mauti ikamfikia Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia habari hii, mbio akaenda kwa nani? Kwa nyumba ya ammi yake. Na hapa kuna faida muhimu. Mtu anapokuwa katika hali yake ya mwisho, je, waweza kumlingania katika Uislamu? Waweza kumlingania katika Uislamu. Na dalili ni hii ya Abu Talib. Lakini kabla hapo, wacha hii masala niifafanue. Katika mji mtukufu wa Madina, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, kana ghulamun yahudi yakhdimu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam famarid. Katika mji wa Madina. Sasa kidogo tutoke nje ili tuangalie, je, mtu anapokata roho waweza kumwambia qul la ilaha illa Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina alikuwa akiishi na Mayahudi na munafiqin na waumini na mushrikin. Na mji wa Madina kulikuwa na kabila tatu maarufu, tutakuja tutazungumzia mbeleni. Hizi kabila tatu maarufu ya Mayahudi, Banu Qainuqa, Banu Nadhir, Bani Quraidha. Sasa walikuwa wakiishi kama watu wengine. Sasa kulikuwa na mmoja alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye ni kafir na yeye ni Yahudi. Famaridh, Akapata ugonjwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mbona huyu kijana simuoni tena? Akamwambia, ya Rasulullah, huyu kijana amekuwa ni mgonjwa. Qala faatahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamfanyia ziara huyu mgonjwa, ili hali yeye ni nani? Si Mwislamu, ili hali yeye ni kafiri. Kwa hivyo ukienda kumfanyia ziara mgonjwa kafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam faqa'ada inda ra'sihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka akakaa katika kichwa cha yule kijana. Faqala lahu aslim, akamwambia kuwa Mwislamu, sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yule mtoto mdogo na ni kijana, qala fanadhara ila abihi wa huwa inda, katika kile kikao yule kijana babake yuko pale, akaanza kumwangalia babake. Yuataka Uislamu lakini amogopa nani? Amogopa babake. Faqala lahu, babake akamwambia, ati Abul Qasim, msikize Abul Qasim. Na Abul Qasim ni kunya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kunya katika lugha ya Kiarabu ni Abu fulan au Ummu fulan. Mathalan Sheikh Salim, mtoto wako yuitwa Muhammad, sio? Ama Ali, mtoto wa Sheikh Salim yuitwa Ali, kwa hivyo ataitwa Abu Ali. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto wake wa kwanza alikuwa akiitwa Al-Qasim. Sasa Mayahudi walikuwa wakimuita Abul Qasim, ni heshima, kama vile Waswahili tunavyosema babake fulani au mamake fulani, ni heshima. Sasa akamwambia ati Abul Qasim, akamwambia mtoto wake msikize Abul Qasim anavyokuambia. Fa aslam, yule kijana akasilimu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Haikuchukua muda yule mtoto akafa, roho ikachukuliwa, akafa katika hali kama hiyo. Asema Anas ibn Malik, fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam na mtoto amekufa, lakini furaha ya kwamba huyu amesilimu ilikuwa inaonekana katika uso wake. Faqala alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenijalia mimi kuwa sababu ya huyu asiingie motoni, waliyadhu billah. Tuelewana? Asema namhimidi Allah na namshukuru Allah na namsifu Allah kwa kila sifa njema, yule ambaye aliyenijalia mimi nikakuwa sababu huyu mtu asiingie motoni. Faida tunayopata hapa ni nyingi. Faida tatu, waweza kumfanyia ziara mtu mgonjwa asiyekuwa Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya. Faida nyingine, waweza kumfanyia da'wa mtu yuko katika hali yake ya mwisho, waweza kumfanyia da'wa hata kama hakuswali, hata kama hakufunga, hata kama alikuwa ni Muislamu lakini alikuwa yuko katika hali mbaya. Kama ni Muislamu, mwambie leta tauba, leta istighfar, kwa sababu kama ni si Muislamu utamlingania katika Uislamu. Kama ni mtu ambaye alikuwa katika hali mbaya utamwambia nini? Leta istighfar. Na hata kama alikuwa katika hali nzuri utamwambia leta istighfar, kwa sababu mtu hajui kama amali yake imekubaliwa. Ndivyo ama sivyo? Mtu hajui. Faida ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam furaha yake na kwamba da'wa anafanyiwa mtu katika kila hali. Mtu simwache angamie, ikiwa ni kafir, ikiwa ni fajir, akiwa ni asi, usimwache. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam hii alifanya akiwa Madina. Sasa tuje Makka, alipokutana na Abu Jahal na Abdullah ibn Abi Umayya. Hawa wawili aliwaona washamfikia Abu Talib kabla yeye. Tumerudi katika kisa Abu Talib. Alipofika hapo, wakawa wameingia katika nyumba.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja baada yao pamoja na watu wa Quraish, na hii hadith iko katika Sahih al-Bukhari pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupoteza wakati. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ay am, ewe ammi yangu, ewe ammi yangu, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kalimatan, neno, uhaju laka biha inda Allah, sema hili neno, kesho wewe ukifa mbele ya Mwenyezi Mungu niweze kukufaa na kukusaidia. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atafanyia watu shafaa, shafi'u mushaffa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam atatetea waumini. Sasa amwambia ammi yake sema la ilaha illa Allah. Hata hakumwambia sema Rasulullah, na tutakuja tutaangalia kwa nini hakumwambia seme Rasulullah. La ilaha illa Allah, sema tu hii neno, just one word, la ilaha illa Allah, iseme na umeamini katika moyo. La ilaha ay la ma'buda bihaqqin illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha, hapana pasai kuabudiwa kwa haki, illa Allah, isipokuwa Allah. Sema haya maneno, tamka kwa ulimi na ukubali katika moyo wako. Abu Jahal na Abdullah ibn Abi Umayya wakaanza kumwambia Abu Talib. Sasa imagine Abu Talib yuko katika hali ya mauti, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upande mmoja mwambia sema la ilaha illa Allah, na Quraish wakiongozwa na Abu Jahal na Abdullah ibn Abi Umayya wako pale wamwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib, wewe utaacha njia na mwenendo na dini ya babako Abdul Muttalib, utaacha njia ya wazee wako, utamsikiza huyu mtoto mdogo? Sasa huku akiangalia amwambia usiache njia ya wazee wako, huku akiangalia amwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wachana na hiyo njia, mwabudu Allah peke yake, kufa katika hali hii, kufa katika tauhid. Na wao wakirusha na Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sema la ilaha illa Allah. Hali ikawa ni mvutano, huyu anasema na Mtume asema, hawa wanasema na Mtume asema la ilaha illa Allah. Asema falam yazal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'ridhuha alayhi, Mtume sallam hakuacha, yuwafatiliza yuwafatiliza, wayuidu lahu tilka almaqala. Na every time Mtume sallam alikuwa akizungumza, alikuwa haleti maneno mapya, alikuwa sema sema la ilaha illa Allah niweze kukufaa mbele ya Mwenyezi Mungu, sema la ilaha illa Allah niweze kukufaa mbele ya Mwenyezi Mungu, sema la ilaha illa Allah niweze kukufaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa hasemi maneno mengine. Hatta qala Abu Talib akhir ma kallamahum, sasa utakubali vipi kumsikiza huyu kijana? Mwisho Abu Talib akasema ana ala millati Abdul Muttalib, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, la hawla lana wala quwwata illa billah. Akasema mimi niko katika njia ya babangu Abdul Muttalib, niko katika dini yake, niko katika njia ya mzee wangu, siwezi kumsikiza huyu kijana. Hii ikaleta huzuni sana, ikaleta huzuni kubwa kwa Waislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutaka ami yake aingie motoni, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anhu, wallahi nitakuombea usiingie motoni maadamu sijakatazwa, nitakuombea. Na katika Sahihi Muslim riwaya iliyokuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia qul la ilaha illa Allah ashhadu laka biha yawm alqiyama, sema la ilaha illa Allah, mimi nitakuwa shahidi kwamba ulisema maneno haya ukaacha kuabudu sanamu ukamkubali kumwabudu Allah, hata kama ni mwisho wa maisha yako, mimi nitakuwa shahidi, sema. Lakini akakataa, akasema sitaki Quraish Wanitie aibu waseme ya kwamba mimi nimeacha njia ya wazee wangu. Mtume sallallahu mwanzo akapata huzuni. Huzuni aliyopata ilikuwa ni kubwa ya ajabu, kwa sababu amelingania watu, lakini yule mtu ambaye anayempenda na aliyekuwa akisimama naye na yeye pia alikuwa akimpenda hakukubali Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya mbili tofauti kuhusiana na kifo ya Abu Talib. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, innaka la tahdi man ahbabt walakinna Allah yahdi man yasha. Hii aya ilishuka kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ammi yake Abi Talib. Allah mwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka, kwa hakika wewe, la tahdi man ahbabt, huwezi kumwongoza mtu ati kwa sababu unampenda. Nani mwenye kuongoza? Walakin Allah yahdi man yasha, Allah ndo mwenye kumwongoza. Na hii utaangalia manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi na wewe tunapolelea watoto wetu au tunapofundisha wanafunzi wetu madrasa au tunapofanya da'wa msikitini, sisi hatuwezi kuongoza mtu. Ndio maana ni vizuri hii aya ukizingatia, ukijua mwenye kumwongoza ni Allah peke yake. Usiseme mtoto wangu nishamsomesha madrasa, nimemsomesha skuli, sasa ni yeye akipotea. Lakini je, ulikuwa unamwombea dua? Je, ulikuwa ukisema Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba? Ulikuwa ukiomba dua hizi? Hasa lazima tufahamu mimi na wewe, bidii yetu haiwezi kuwa sababu ya mtu kuongoka abadan, haiwi wala haitawahi kuwa. Lakini tumeamrishwa tufanye bidii, lakini natija, results tutamwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndo alivyofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alimfanyia bidii ami yake mpaka the last minute, dakika ya mwisho, lakini natija iko katika mikono ya nani? Mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni tambihi kwetu sisi ambao tunahamu watoto wetu wawe watoto wema, wanafunzi wetu, waumini wanaohudhuria msikiti. Sisi hatuwezi kuongoza mtu kwa maneno yetu, sisi ni sababu, lakini mwenye kutia taufik ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ikashuka na Mtume sallallahu alayhi wasallam akajua he's not to blame. Na mitume wa Mwenyezi Mungu tofauti. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mitume Mwenyezi Mungu watakuja janna na umma, watakuja na watu. Atakuja mtume ana watu watano, atakuja mtume katika umma nzima watu wawili peke yake ndio wamemkubali. Atakuja mtume walaysa ma'ahu ahad, atakuja mtume na hakuna mtu mmoja alimkubali. Yuingia janna peke yake, umma nzima inaingia motoni. Je, hawa mitume Mwenyezi Mungu hawakuwa na ikhlas? Walikuwa na ikhlas. Hawakufanya bidii? Walifanya bidii. Lakini tawfik ni ya nani? Tawfik ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikashuka hii aya. Aya ya pili ikashuka kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kumwombea msamaha ammi yake, na waumini wakaanza kuombea msamaha wale ambao waliokufa katika jamaa zao. Ali radhiyallahu anhu asema, sami'tu rajulan yastaghfiru li abawayhi wa huma mushrikani, limsikia Mmoja katika masahaba akiwaombea wazee wake wawili waliokufa katika ushirikina. Faqultu lahu, asema nikamwambia, atastaghfiru liabawaika wa huma mushrikani, wewe utaombea msamaha wazee wako na wamekufa katika hali ya ushirikina? Faqala, yule akamjibu, awalaysa astaghfara Ibrahimu liabihi wa huwa mushrik, je, Nabillahi Ibrahim, je, hakumwombea babake ili hali alikuwa ni mushrik? Alipomwambia ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Kisha akamwambiaje? Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Qala salamun alayk saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Asema hii ni ishara. Nabillahi Ibrahim alimlingania babake akakataa, akasema mimi nitakuombea msamaha. Si Nabillahi Ibrahim alimwombea babake mushrik, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumwombea ami yake Abu Talib ili hali yeye ni mushrik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Mwenyezi Mungu asema haipasi, amwambia mtume wake, haitakikani wala haimpasi mtume Mwenyezi Mungu na wale ambao walioamini an yastaghfiru lilmushrikin, awaombe msamaha wale ambao waliokufa katika ushirikina, walau kanu uli qurba, hata kama ni watu wao wa karibu, haitakikani. Min ba'di ma tabayyana lahum, baada kuwabainikia kwamba hawa watu annahum ashabul jahim, kwamba wao ni watu wa motoni. Abadan, whoever he is, awe ni nani, awe ni rais wa nchi, awe ni mwenye kufagia barabara, hakuna kumwambia msamaha ikiwa wewe ni Mwislamu. Kisha wale ambao walikuwa wakitumia aya ya Nabillahi Ibrahim kwamba alimwombea msamaha, Mwenyezi Mungu asema wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima laawahun halim. Mwenyezi Mungu asema na Nabillahi Ibrahim kumwombea msamaha babake ilikuwa ni kwa muda mchache, lakini ilipofika mahali akaona kwamba huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu na yompiga vita Mwenyezi Mungu, Nabillahi Ibrahim akapewa khiari. Je, akawa yuko katika hali ampige vita babake ambaye yampiga vita Mwenyezi Mungu, ama aungane na babake amwache Mwenyezi Mungu? Nabillahi Ibrahim akamchagua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika riwaya imekuja siku ya Kiyama Nabillahi Ibrahim alayhi salam atakutana na babake siku ya Kiyama, na siku ya Kiyama haki imesimama. Nabillahi Ibrahim atakuwa na huzuni, atamuona babake, atamwambia Azar, atamwambia mtoto wake Ibrahim, mimi niko tayari sasa, niko tayari, chochote unachotaka nitakusikiza Ibrahim, lakini ni siku ya Kiyama, ni siku ya Kiyama. Nabillahi Ibrahim atamwambia hapa siwezi kukusaidia, hapa siwezi kukusaidia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akakatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumwombea msamaha ammi yake kwa sababu amekataa Uislamu. Nafikiri tunaelewana eh?
Na kama mtu ataka kuombewa na Waislamu basi awe Mwislamu, kwa sababu yaamini dua zetu, sio? Basi awe Mwislamu. Lakini kama haamini hakuna haja ya kumwombea. Ahibati fillah, katika mji wa Madina pia kuna kisa ilitokezea, kisa ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na kuonesha ya kwamba hakuna kitu kitakufaa ikiwa hauna imani. Ibn Umar radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar asema, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mwamjua ni nani, sio? Nani alikuwa nani katika Madina? Naam, alikuwa kiongozi wa munafiqin, rasul munafiqin. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa ni rasul munafiq. Na kwa nini alimpiga vita Mtume SAW sallam? Kwa sababu alikuwa yeye ndo anachaguliwa kama mfalme wa Madina. Hata hii taji, kofia hii ya ufalme ilikuwa ishatayarishwa na wanawake wamepewa mawe zile expensive wanashona juu yake. Sasa katika ile hali akaja Mtume SAW sallam Madina. Mtume alipokuja Madina salawatu rabbi wasalamu alayhi, watu wote wakamwelekea Mtume, hakuna mtu alimwangalia yeye tena. Sasa hali kama hiyo akasikia watu wa Nairobi mnasemaje, ame catch feelings, sio? Akawa na nyongo kwa lugha ya Kiswahili, ama ame catch feelings kwa lugha yenu. Ikawa sasa anampiga vita Mtume SAW sallam katika kila hali. Akaona hakuna budi, watu wote wamekuwa Waislamu, la akasema wacha mimi pia nioneshe mimi ni Muislamu. Lakini kwa nje alikuwa ni Muislamu, lakini kwa ndani hakuwa Muislamu. Na huu ndo munafiki. Na katika munafiqini yeye ndo alikuwa ni kiongozi, na alimtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimletea tabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika ghazwati Uhud tutakuja tutamzungumzia katika qissati Ifk, namna alivyomsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake Aisha kwamba amezini. Mwenye kusema mke wako amezini amekutukana wewe pia, sio? Sasa alileta damage kubwa sana, lakini mtoto wake alikuwa ni mu'min, Abdullah. Sasa Abdullah ibn Ubay ibn Salul mtoto wake ni Abdullah, anakuwa ni Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Alipokufa babake katika mji wa Madina, asema Ibn Umar radhiyallahu anhu anna Abdullah ibn Ubay lamma tuwfiya jaa ibnuhu, alipokufa Abdullah ibn Ubay mtoto wake alikuja Abdullah. Sasa baba anaitwa Abdullah na mwana anaitwa Abdullah. Faqala, yule mtoto akamwambia Mtume SAW sallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, a'tini qamisak akfinuhu fi wasalli alayhi wastaghfir lah. Asema ya Rasulullah, nakuomba babangu, najua shida aliyokuletea, lakini sitaki babangu aingie motoni, sitaki babangu apate adhabu ndani ya kaburi, nivulie hii nguo yako, kwa sababu nguo baraka iko na majasho ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema nivulie hii kanzu yako, hii nguo yako ndo nitatumia kumfunga naye mwili wake. Asema ya Rasulullah, a'tini qamisak akfinuhu fi, nitumie nguo hii kama sanda nimfunge funge naye. Wasalli alayhi, na nakuomba ya Rasulullah mswalie babangu, sema muombee, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu wastaghfir lah, na muombee msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu, hajawahi kuombwa kitu akakataa. Akamvulia ile nguo akamwambia chukua. Asema faatahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qamisa faqala adhinni usalli alayhi faadhanahu, asema basi mlete nimsalie. Ashafungwa sanda nguo ya nani? Ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akaletwa pale ataka kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataka kumsalia, Allahu akbar. Falamma arada an yusalli alayhi jadhabahu Umar radhiyallahu anhu. Umar akamzuia, Ambia Rasulullah, umemsahau huyo nani? Alaysa Allahu nahaka an tusalli ala almunafiqin, si Mwenyezi Mungu amekukataza usiyosalie munafiqin? Akasema ana baina khairatain, nitamswalia ama sitamswalia, nina khiari. Kisha Umar akamkumbusha, wakumbuka alifanya nini vita vya Uhud huyu? Wakumbuka alimsingizia nini mke wako? Wakumbuka shida aliyoleta akaagana na Mayahudi kuja kukuua? Wakumbuka. Umar akawa yuataja makosa zake, na Mtume sasa anasema Umar, niache nimswalie, niache nimswalie, niache nimwombe msamaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hataki mtu aingie motoni, hata kama amekosewa yuko tayari amsamehe. Ikashuka aya, Mwenyezi Mungu asema istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfira Allahu lahum dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake alipo baada huyu kufa, istaghfir lahum, muombe msamaha, au la tastaghfir lahum, ukitaka usimwombee, au muombe msamaha mara 70, 70 times ukitaka muombe. 70 bimaana kathra, ukitaka muombe sana, au mara 100 vile unavyotaka. Falan yaghfir Allahu lahum, hawa Mwenyezi Mungu hawasamehei. Dhalika, kwa sababu wao biannahum kafaru billah wa rasulih, wamemkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu hawaongozi watu kama hawa. Kwa hivyo twaweza kusema, twaweza kuleta aya nyingi, twaweza kuleta, lakini natumai aya hizi mbili zatosha. Mtu akiwa hajakufa katika Uislamu hakuna kumwombea msamaha. Angetaka aombewe msamaha na Waislamu, basi ye mwenyewe angekuwa nini? Angekuwa Mwislamu. Angekuwa yuamini dua ya Waislamu, basi angeamini, basi angefanyaje? Angekuwa Mwislamu. Lakini maadamu hakuamini Waislamu, hata tukimwombea yeye waona kwamba dua zetu hazimfikishi kokote. Nafikiri tutaelewana, sio? Tayib. Hii ikawa ni funzo imekuja kwa masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Habari kama ilivyokuja katika Musnad Abi Daud, Sunan Abi Daud na Musnad at-Tayalisi, Ali radhiyallahu anhu asema alipokufa babangu Abu Talib, ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema nikamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam nikamwambia, inna ammaka ash-shaykh ad-dala qad mat, ammi yako aliyekuwa mzee aliyepotea amekufa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwamrisha Ali radhiyallahu anhu aende akamzike babake, ili hali babake ni mushrik. Faqala sallallahu alayhi wasallam, idhhab fawari abak, nenda ukamzike babako, nenda ukamzike babako. Thumma la tuhadithanna shay'an hatta ta'tini, ukishamzika usizungumze na mtu, njoo kwangu. Alipokuja kwa Mtume sallam baada ya kumzika babake, Ali radhiallahu anhu akamwambia, fawaraitahu thumma jitahu, nikamjia Mtume sallam, faamarani, akaniamrisha, fakhtasaltu, nikaoga. Akanambia nenda kaoge, nenda ukatulie, because hakuna mtu atamani babake aingie motoni, hakuna mtu atamani mamake aingie motoni, hakuna mtu atamani ndugu yake aingie motoni abadan. Kila mmoja apenda mtu wake akufe katika tauhid na istiqama. Lakini mimi na wewe hatuwezi kumwongoza mtu yoyote. Na Mtume sallam alipoona akamwambia nenda kamzike, usizungumze na mtu. Alipokuja akamwambia nenda kaoge, freshen up, come to me. Paka akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadaa li, asema Mtume sallam akaanza kuniombea ili nipate utulivu, kwa sababu huzuni, babako yupata adhabu ndani ya kaburi, babako yuingia motoni, huzuni na kughilibu.
Na hii ni darsa kwa mtu yoyote aliyesilimu ambaye ana mtu wake wa karibu amekufa katika dini isiyokuwa dini ya Kiislamu. Tumwambia Ali radhiallahu anhu ilimpata, wala hakumkasirikia Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam imempata ammi yake, wala hakumkasirikia Mwenyezi Mungu. Mtu ana khiari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalih faj'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu as-sabila imma wa imma, imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu asemaje? Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Hii ni mtu amechagua mwenyewe, mtu amechagua mwenyewe. Na siku ya Kiyama kila mmoja atakuwa peke yake. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, kila mmoja atakuja peke yake. Mimi nitakuja peke yangu bila mke wangu, watoto wangu, wazee wangu, nitasimama peke yangu mbele ya Allah. Kadhalika wewe ndugu yangu. Kwa hivyo it's their choice, wameamua kufa hivyo. Na Ali akaenda akamzika babake. Mtume sallam akamwambia njoo, nenda kaoge, njoo utulie. Akamkalisha. Mtume sallam akaanza kumwombea ili apate nini? Apate utulivu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala awape subra kila ndugu yetu ambaye ana mtu wake amekufa katika njia isiyokuwa ya haki. Ahibati fillah, baada ya miaka mingi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsahau Abu Talib. Na siku moja akaulizwa na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abbas na Abu Talib ni mandugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake Abdul Muttalib alikuwa na vijana 11, 11, na wote walikufa kabla Mtume hajachaguliwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanne ndo wakawa wako hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika 40 years, miaka 40, akawa amechaguliwa kuwa mtume. 7 walikuwa washakufa, wamebakia wanne peke yake. Hawa wanne, wawili walikubali Uislamu, wawili wakakataa Uislamu. Wawili waliokubali Uislamu ni Hamza ibn Abdul Muttalib Asadullah na Al-Abbas ambaye huyu tunayemzungumzia. Na wawili waliokataa Uislamu ni Abu Lahab na Abu Talib. Sasa huyu Al-Abbas asema siku moja Abdullah ibn al-Harith asema Abbas alimuuliza Mtume SAW sallam, na yeye ni ammi yake. Abbas yamwona Mtume SAW sallam kama mtoto wake. Ma aghnaita an ammik, wewe umeweza kumsaidia nini ammi yako Abu Talib? Fa wallahi kana yahutak wa yaghdabu lak, alikuwa akikulinda ye, alikuwa akikuzungukia kiasi cha kuwa hakuna anayekuja kuja kukumiza kwa upande wote, yeye ndo alikuwa akikuprotect. Wa yaghdabu lak, na yuwakasirika kwa ajili yako. Umeweza kumsaidia nini? Umeweza kumfaa namna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema huwa fi dhahdahi minan nar, yeye yuko katika sehemu ya chini ya nar. Gani? Dhahdah, ikiwa mguu iko hivi, sehemu maji inayofikia ankle, jicho la guu, ankle, mahali inapofikia ankle, au viatu vako pale inapokufikia jicho la guu, hapo ndo maji ikikufikia hapo inaitwa dhahdah. Asema amewekwa katika moto wa Jahannam na inamfikia hapo, kuanzia miguu huku mapaja nini, hakuna kitu, basi yuko hapo peke yake. Walaula ana, lau ingekuwa si mimi, lakana fi darki al-asfali minan nar. Lakini je, mwafikiria kwamba hii miguu yake peke yake kwa moto wa Jahannam, mwafikiria ni kitu kidogo? Sikizeni Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje katika hadithi nyingine fi Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim.
Ya hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema annahu sami'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa dhukira indahu ammuhu. Asema Mtume sallam katika kikao akasikia ammi yake ametajwa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallam, la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawm al-qiyama, huenda siku ya kiyama nikamwombea shafaa, nikamtetea. Na hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kufanyiwa shafaa ila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, hakuna mtu aweza kufanya shafaa bila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kumaanisha siku ya Kiyama Mtume SAW salam atapewa idhni kumfanyia shafaa nani? Kumfanyia shafaa ammi yake. Na yule mwenye kufanyia shafaa lazima apewe ruhusa. Wewe unataka kumtetea mtu lazima upewe ruhusa. Na yule mwenye kutetewa lazima awe amepata radhi za Allah. Wala yashfa'una illa liman irtada. Lakini hii ni special case, special case ya mtu amekufa katika ukafiri anafanywa shafaa, hakuna mwingine, ni Abu Talib peke yake. Lakini hata akitetewa atakuwa katika sehemu ya chini ya moto wa Jahannam, lakini twajua hali yake. Sikizeni hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawm al-qiyama, huenda shafaa yangu ikamfaa siku ya Kiyama. Fayuj'alu fi dhahdahin minan nar yablughu ka'bayhi, asema atawekwa katika sehemu ya chini ya moto wa Jahannam na moto itamfikia katika jicho la guu, at his ankle. Kisha kwa ajili ya hiyo peke yake joto na moto anayomfikia Abu Talib, yaghli minhu dimaghuhu, la ilaha illa Allah. Asema Mtume saa sallam, yeye kuwa katika moto wa Jahannam ni miguu peke yake, lakini joto atakalolisikia ubongo wake utachemka. Na ushai kuona kama vile uji ikipikwa inakuwa moto inatoa bubbles, ubongo wake inakuwa hivyo, yaghli bihi dimaghu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Na Ibn Abbas, mtoto Abdullah ibn Abbas asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu, tunasema makafiri, ahwanu ahli nari adhaban Abu Talib, yule ambaye atakayepata adhabu ya chini kidogo katika watu wa moto wa Jahannam ni Abu Talib. Wa huwa munta'ilun bina'lain, atakuwa ni mwenye kuvishwa viatu kutoka moto wa Jahannam. Yaghli minha dimaghuhu, hiyo viatu ama hivyo viatu vitampelekea kichwa chake na ubongo wake kuchemka, waliyadhu billah. Ikiwa hii ndo adhabu anaipata mtu wa chini kabisa katika makafiri, je, wale watu wengine watapata vipi? Ukizungumzia juu ya hali ya moto wa Jahannam utashtuka. Ngozi yao, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu aladhab. Ngozi hii ikichomeka, Mwenyezi Mungu anapatia ngozi nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu atawapatia mwili mkubwa katika moto wa Jahannam, mwili mkubwa ili wapate uchungu zaidi. Na wale waliosoma shule wanajua surface area to volume ratio. Kwa nini mwili mkubwa? Mtume SAW sallam atoa mfano namna mwili wao itakavyokuwa mkubwa. Asema Mtume SAW sallam kama ilivyokuja katika hadithi Jami Tirmidhi, hili jino la mwisho, the molar tooth, watakuwa na mwili mkubwa kiasi cha kuwa hili jino litakuwa saizi ya Jabal Uhud. Ikiwa jino saizi ya Jabal Uhud, kichwa chake itakuwa saizi gani? Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika Uislamu. Maashara almuslimin, nukta mbili muhimu kabla hatujafunga darsa. Nukta ya kwanza, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia ami yake aseme la ilaha illa Allah na wala hakuambia aseme Muhammadur Rasulullah?
Sababu ni kwamba Abu Talib alikuwa yajua mtoto wake au kijana wake hasemi uongo. Alikuwa yajua kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini shida ya Abu Talib ilikuwa ni kumwabudu Allah peke yake. Ndio maana alimwambia aseme sehemu ya kwanza, sema la ilaha illa Allah. Nukta ya pili ambayo ni muhimu ni mtu ajue ya kwamba hakuna neema kubwa ala al-itlaq, hakuna neema kubwa kama mtu kufa katika Uislamu. Na mimi na wewe, madamu Uislamu umetufikia, hamu yangu na yako iwe tufe katika Uislamu. Na hii ndo hamu ya watu wema, bali hata salihinu ilikuwa hamu ya anbiya. Nabillahi Yusuf alayhi salam katika hali ya ufalme, na amepata kuangalia Masri yote iko chini yake, hamu yake ilikuwa ni moja, tawaffani musliman walhiqni bisalihin. Ya Rab, Nabillahi Yusuf asema nijalie nife kama Mwislamu. Nabillahi Ibrahim yapatia wasia watoto wake, wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sasa wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza juu ya hali ya Nabillahi Yaqub alayhi salam. Nabillahi Ibrahim atoa wasia kwa Ismail na Ishaq. Nabillahi Ibrahim ni mtume, watoto wake wawili ni watume. Anaambia nyinyi musiwe katika dini nyingine, mufe katika Uislamu. Nabillahi Yaqub ambaye ni mtume Mwenyezi Mungu, babake ni mtume, babu yake ni mtume, mtoto wake ni mtume. Nabillahi Yaqub mtoto wake ni Yusuf alayhi salam, babake ni Ishaq na babu yake ni Ibrahim alayhi salam. Four generations prophet: Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Yusuf. Yaqub yuko katika hali ya sakarati al-maut, awaita watoto wake pamoja na Yusuf alayhi salam. Mwenyezi Mungu asema, am kuntum shuhada idh hadhara Yaqub al-maut, mulikuwa muko, were you there? Wale ambao wanaosema mitume Mwenyezi Mungu amekuja katika dini nyingine, Mwenyezi Mungu asema la, mimi nilikuwa alipokuwa Yaqub yuko na alipokuwa yuwakata roho mimi nilikuwa niko. Am kuntum shuhada idh hadhara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, awaambia watoto wangu mtamwabudu nani baada yangu? Qalu na'budu ilahaka wa ilahaka abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Hivi ndio ilivyo. Na wale ambao wanaosema Nabillahi Ibrahim hakuwa Mwislamu, alikuwa ni Myahudi, alikuwa ni Mkristo. Nabillahi Musa au Nabillahi Yaqub alikuwa katika dini nyingine, Mwenyezi Mungu asema la, am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan au nasara qul a antum a'lamu am Allah, nyinyi ndio mwajua ama Allah ndio yajua? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa Allah ametupa Uislamu tuihifadhi, kwa sababu kuna watu ambao hawakupewa Uislamu kama nani? Kama Abu Talib. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika Uislamu. Allahumma amitna ala al-Islam, Allahumma amitna ala al-Islam, Allahumma amitna ala al-Islam, Allahumma amitna ala al-Islam, Allahumma amitna ala al-Islam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.